Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wadau wa pamba tarehe Aprili 27 mwaka huu tulikaa ukumbi huu huu kama wadau wa pamba, mkutano wa 15 kujadili mustakabali wa zao la pamba kwenye upande wa uzalishaji, kwenye upande wa miundombinu ambayo inahitajika kupeleka pamba kutoka mashambani kwenda sokoni, lakini pia tukajadili namna bora ya kujiandaa na msimu wa ununuzi wa zao letu la pamba. Tulienda Shinyanga siku ya tarehe 29 Aprili, tukawa tuna kikao cha pamoja cha kuandaa mwongozo wa zao la pamba. Kikao hiki kilifuatiwa na kikao cha kuandaa bei elekezi siku ya Aprili 30, na baada ya hapo Mei tarehe 2 tukazindua msimu wa pamba. Lakini baada ya msimu kuanza, kwa mambo ambayo yako nje ya uwezo wa wadau kwa maana ya external factors, bei ya pamba ikashuka, na kwa assumption tuliyokuwa tumefanya kufikia bei ya 1200 kwa kilo, katika kikao hicho bei ya pamba ilikuwa senti 77. Lakini baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya mambo yanayoendelea huko kwenye geopolitics za Asia na Marekani yakasababisha bei ya pamba kushuka kutoka senti 67 kwenda senti 65. Kwa hapo kawa kuna mjadala kwamba bei imeshuka kwenye soko la dunia, lakini bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tokea msimu umeanza mwanzoni mwa mwezi huu wa tano, bei ime bounce back, imetoka kwenye senti 65 na hivi tunavyozungumza iko senti 69. Kwa hiyo wenzetu ambao mlikuwa mna concern kwamba bei ya pamba itabakia senti 65, niwape taarifa, tunayo furaha kwamba tunaona bei ikianza kubounce back, na wenzetu wale Asia na Marekani ambao walikuwa wana mvutano, sitaki kutaja majina hapa kwa sababu za kidiplomasia, wamerudi tena mezani. Kwa hiyo ile shock ambayo ilisababisha bei kushuka, tuna imani itaendelea kuimarika kwa sababu ya hayo mahusiano ambayo yalisababisha bei drop. Sasa mahusiano yanavyoimarishwa, tunaona hata bei ikianza kupanda.
Kwanza nitumie nafasi hii kwenye sekta hii ya pamba kuwashukuru viongozi wa serikali wa mikoa inayotoka, mikoa inayolima pamba. Niwashukuru wadau kwa maana wanunuzi wote, bila kuwasahau wakulima kwa mafanikio makubwa tuliyopata msimu uliopita kwa kuzalisha pamba uliopita kwa mwaka 2017 18, 18 19 tumeweza kuzalisha tani zipatazo 222,000 ambazo zilikuwa ni zaidi ya tani ambazo tulizalisha kipindi kilichopita. Serikali imefurahishwa sana na mwenendo huu kwa sababu wadau wote tulishirikiana pamoja na wote ni mashahidi. Mwaka jana tumekuwa na vikao vingi vya kujenga msingi imara wa zao hili ambalo limemalizika kwa kupata mafanikio makubwa. Tunajua mmoja mmoja labda alipata matatizo, lakini sehemu kubwa maeneo yale ambayo tulikuwa tunasimamia kwa pamoja yalienda vizuri. Hata malengo ya serikali ya kuwafanya wakulima kupata tija yalifanikiwa. Malengo ya serikali ya kuwafanya wafanyabiashara wafanye biashara zao kwa utulivu yalifanikiwa, na hatimaye pamba tumeweza kuifikisha maeneo ambayo yanatakiwa. Sasa mwaka huu nao tumeweza kuzalisha. Nafurahi kutamka kwamba pamba ya mwaka huu ni zaidi ya ile ambayo tumeivuna mwaka jana. Matarajio ya kuvuna pamba msimu huu wa mwaka 2019 na 20 ni tani zisizopungua 400,000, na kwa makadirio huko inaonekana tani 450,000 ndio zinazotarajiwa kuvunwa msimu huu. Kwa hiyo tunayo kazi pia na wajibu wa hata sisi viongozi wa juu kutembelea kwenye mikoa hii inayolima pamba, kujiridhisha tu kama mambo yanaenda vizuri, kuhamasisha kila mmoja kwa nafasi yake asimamie vizuri pamba, kuwatia moyo wafanyabiashara wenye jinare na wale ambao mnasafirisha nje moja kwa moja kufanya biashara zenu vizuri, na yeyote ambaye anaingia kwenye sekta hii ikiwemo na taasisi za kifedha kama leo zipo, kwamba sasa mwe tayari, msimu umeshaanza, wanunuzi wako tayari na pamba ni nyingi, kwa sababu matarajio ya serikali ni kuona pamba yote inanunuliwa, na bado tunaamini kwamba wanunuzi wetu mlioko ambao pia mko tayari kununua pamba, tunaamini pamba msimu huu yote kwa kiwango cha tani 450,000 kitanunuliwa. Kwa hiyo kwa kauli hii nieleze tu kwamba bado tuna matumaini makubwa pande zote mbili, na niwahakikishie tutawapa ushirikiano wakati wote katika kipindi chote cha msimu kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anatekeleza vizuri, na hilo ndio lilotufanya tukae pia huko pamoja na mambo mengine, lakini tulikuwa tunajiweka vizuri serikalini namna ya kuwasaidia wanunuzi, namna ya kuwasaidia wakulima kuhakikisha kwamba pamba hii inatoka kutoka huko shambani inafika mahali pa soko, alafu mnunuzi anapewa mali yake. Lakini pia kujiridhisha mifumo ya kifedha tulionayo kama bado inatija, kwa sababu mwaka jana tuliagiza malipo haya yafanywe kwa njia za benki kama ambavyo maeneo mengine yalivyo kwenye mazao mengine, na nilikuwa natolea mfano kwa wakulima wa zao la korosho ambako sasa wakulima wote kila mmoja ana akaunti, na kwa kuwa na akaunti mnunuzi hana shida, anajua atalipa benki na AMCOS chama kikuu watafanya transaction zao na wakulima watapata kwa njia ya benki. Lakini tathmini ambayo tumeifanya bado hatujafikia hatua nzuri. Kwa hiyo natakiwa sasa tuwe makini. Kwa hiyo nimeagiza kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya kuhakikisha kwamba hali ya usalama kwenye maeneo haya, maeneo yetu yote ya kibiashara yanakuwa salama, na kuwataka sasa kamati za ulinzi za kwenye kata na vijiji ambako kuna AMCOS malipo yanafanywa, kuhakikisha kwamba ulinzi thabiti unaimarishwa ili wanunuzi na wale wananchi wanaopata malipo yao kabla hawajaenda kupeleka benki, usalama uweze kuimarika. Jana nilikuwa na waheshimiwa wabunge wanaotoka kwenye mikoa ya pamba. Kwa kawaida na utamaduni wetu huwa tunakutana nao na kutoa baraka ya kuanza kwa msimu. Na leo nilipokuwa nakuja hapa wakawaleta wawakilishi wao ambao wako mbele yenu, wabunge watano, wanne ambao pia wako hapa. Ni katika kujiridhisha kwa mambo sasa yanaenda vizuri, kwa kusikia commitment ya serikali, commitment ya ununuzi, commitment ya wakulima, lakini pamoja na wizara, jambo ambalo pia litawasaidia kama wasemaji wa wananchi kulieleza vizuri, kueleza mwenendo, kueleza pia hata kama ziko changamoto, kuishauri serikali namna nzuri ya kusimamia zao hili. Serikali ikiwa inasimamia uwepo wa viwanda, kwa nafasi yangu ni kuwakumbusha wafanyabiashara kuendelea kuwekeza zaidi kwenye viwanda, na viwanda ambavyo sasa tunatamani viwekezwe zaidi ni vile vya kufumaji nguo. Tunatambua kwa muda mrefu mnazo zile za uchambuzi wa pamba jinari, na tumeanza kuona baadhi ya viwanda sasa vinafuma nyuzi. Ni hatua mzuri sana ambayo tunaifikia sasa. Tunawasihi wote ambao mna viwanda kuongeza teknolojia kwenye viwanda vyenu, badala tu ya kuchambua sasa mfume nyuzi. Baada ya nyuzi sasa tuende tukashone na nguo, tutengeneze nguo ndani ya nchi, tuvae mashati hapa, tuvae nguo nyingine zote hapa badala ya kuagiza kutoka nje. Kwa hiyo ni wito kwenu kwa wafanyabiashara wa viwanda Ili sasa muimarishe viwanda vyenu. Kwa hatua ambayo tumefikia sasa, hatuna shida na raw material, mali ghafi. Tunazalisha pamba ya kutosha, na mkakati ambao tunaendelea ndani ya serikali ni kuongeza uzalishaji. Mmeona trend ya uzalishaji toka tani moja, kutoka tani 100,000 tumeenda 222,000, na mwaka huu tunatarajia tani 450,000. Ni maendeleo mazuri, na mwakani tunaamini tutaendelea vizuri zaidi. Na kwa kufanya hilo tutaimarisha biashara zenu, mtakuwa na uhakika kufanya biashara ndani ya Tanzania, na kwamba mtaweza kufanya kazi ya kuwaunganisha wafanyabiashara wenzenu ambao pia wanahitaji pamba kwa kuwapelekea kutoka hapa Tanzania. Lakini pia mnaweza kupanua viwanda vyenu ili muweze kuongeza teknolojia kama tulivyosema, viweze kusaidia kusuka, kufuma nguo na tuvae nguo zilizotengenezwa hapa hapa Tanzania. Ndugu wadau wa pamba, kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza, makubaliano ya bei, namna ya usafirishaji ambayo pia amesema kwamba mnaendelea vizuri. Mimi nizungumzie yale maeneo ambayo tunahitaji sana kuyaangalia kwa pamoja. Moja ambalo pia nimekusisitiza kwa serikali kuimarisha AMCOS zetu, vyama vya msingi. Vyama vya msingi tunahitaji kuvitambua, vijulikane viko wapi, na kila chama kitambue wanachama wake, na kila chama lazima kijue kinazalisha pamba tani ngapi kwa msimu. Tukishapata takwimu hizi zinaturahisishia hata kwa wanunuzi kuweka mipango mizuri ya biashara yao. Lakini nataka tuimarishe sasa mfumo huu wa kila mkulima kuwa na account benki, ili wanunuzi wetu wanapotaka kuja kufanya malipo walipe kwa njia ya benki badala ya kuzunguka na mifuko ya fedha huko, halafu baadaye wanaishia kunyang'anywa au kudondosha mifuko hiyo na kupata hasara. Kwa hiyo tunahitaji sasa NCU, Shireku, SIMCU, MBCU, CCU, KSU na Igebensabo kuimarisha AMCOS zenu zote hizi ziweze kufanya kazi. Kwa upande wa serikali tumeshapeana majukumu ya kusimamia AMCOS na kutambua haya yote, lakini lazima nitoe na wito wa jumla ili kuwawezesha wanunuzi kutambua maeneo ambayo sisi serikali tumeyawekea msisitizo. Tunataka pia mnunuzi anaposikia kesho mauzo yako sehemu fulani, basi aende kwa uhakika akijua kwamba chama hicho au AMCOS hiyo inaweza pia kusimamia mauzo. Lakini eneo ambalo tumeliimarisha ni eneo la bodi. Yako malalamiko ya wafanyabiashara kucheleweshewa kupewa leseni. Yako maeneo ambayo tunaambiwa wanaotoa leseni ni wakurugenzi wa halmashauri. Jukumu la utoaji vibali vya ununuzi au leseni ni la bodi. Mnunuzi utaenda bodi, utasajili kwamba wewe utakuwa ni miongoni mwa wanunuzi, then unaenda kununua pale ambako unaona utapata raw material. Unachoweza kufanya ni kuripoti tu kwamba bwana mkurugenzi, mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimekuja wilayani kwako kwa usalama tu, kwa sababu unaweza kwenda huko bila hata kujitambulisha, watu hawakufahamu. Likikukuta jambo huko hakuna anayekufahamu. Kwa hiyo nitoe wito, bodi, mnaposajili wanunuzi hawa, baada ya wiki toeni taarifa kwenye maeneo ya pamba ili kuwatambulisha wanunuzi, na siku anapokwenda mnunuzi kujitambulisha kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, hao wanafahamika. Kwa hiyo wanunuzi na nyie mnapokwenda kwenye wilaya X, basi ni vizuri nenda ukamsalimie mkuu wa wilaya, mwambie nimekuja, mimi ni mnunuzi na kwenda kwenye chama fulani, sikia kuna mauzo, kuna pamba huku na huku, na kila mnunuzi yuko huru kwenda kununua popote palipo na pamba. Ili kuifanya biashara hii iwe na wanunuzi wengi bila ya kubanwa, mnunuzi unayo haki ya kwenda kununua popote. Kwa hiyo wakurugenzi, simamieni hili, na ambaye wakati mwingine mnasimamia Watu wa kununua wachache tu, wewe uruhusiwe eneo hili la fulani. Hatuna ukiritimba huo kwenye zao la pamba. Kwa ni muhimu sasa tuwape fursa wanunuzi kununua, na tunahitaji pamba itoke. Unapowabana unataka fulani tu, anapokosa uwezo pamba inabaki. Kwa hiyo hili jambo nalo lizingatiwe. Kwa hiyo tunaamini sasa pamba itauzwa kwa wananchi wetu ambao wameruhusiwa, wamejiandikisha kule bodi na kwenda, kama ambavyo tulisema mwaka jana. Huko nyuma kulikuwa na mfumo wa wakurugenzi, ukiandikisha pale unaambiwa lipia kabisa kiwango cha utakachochukua hapa, halafu kwa sababu kunakuwa na shida, halafu anapodai fedha halipwi. Lakini jambo hili mwaka huu halipo, naamini mambo yanaenda vizuri. Kwa endeleeni hivyo hivyo ili kupunguza migongano ambayo hayana umuhimu. Jambo ambalo ningependa kulisisitiza pia, lile ambalo tumeanza la ubora wa pamba yetu. Nilipata fursa ya kutembelea wilaya ya Kishapu na nikaenda mpaka kwenye mnada mmoja mkubwa tu wa pamba Kishapu. Pamba niloikuta nzuri, nyeupe, safi, kwenye kile chama kikuu, nimesahau jina. Lakini nimepata pia fursa kutembelea wilaya Shinyanga vijijini, kufika kwenye ghala moja kubwa lina pamba nzuri sana, na ripoti tunayo ni mzuri bado kwamba pamba ni mzuri. Sasa kilichotakiwa sasa ni kuimarisha ubora wa pamba. Viongozi wa serikali tunalo jukumu la kwenda kuendelea kuwaelimisha wananchi umuhimu wa pamba yetu kuwa mzuri, kuwa bora. Ubora ni kutochanganya maji, kutochanganya na mchanga, kuibaki kuiona ibaki nyeupe bila kuchanganya na majani, ili kuiletea thamani pamba yenyewe, lakini kuwafanya wafanyabiashara wetu pamba yao inunuliwe kwa thamani ya juu, lakini wanapoipeleka nje, basi pamba hiyo iendelee kuwa na ubora wake na nchi ipate heshima ya kuwa inazalisha pamba yenye ubora. Nilifika pale Shinyanga mjini, nikatembelea kwenye kiwanda kimoja kikubwa sana. Nimepita kwenye bohari zake zote. Moja kauli ya mwekezaji wetu anasema ni kwa mara ya kwanza kwa miaka chungu nzima kupata pamba safi, jambo ambalo kwa kweli lilitupa faraja sana. Kwa hiyo tuendelee, viongozi wenzangu, tusimamie ubora wa mazao haya, ni jukumu letu. Wanunuzi watakuja kwa wingi kwa sababu ya ubora, na hilo ni jukumu letu. Kwa hiyo tuendelee vizuri kama tulivyoona msimu uliopita. Sasa ubora huu wakati mwingine unatokana na ukosefu wa mahali pa kuhifadhia maghala. Tunavyo vyama vikuu vya ushirika, tunavyo vyama vya msingi. Tujiridhishe vyama hivi vya msingi vinakuwa na maghala yake. Vyama vikuu vya ushirika vijiridhishe kuwa na uwepo wa maghala. Mkulima akitoa shambani siku ile ile apeleke pale AMCOS kwenye ghala, ipimwe, ihifadhiwe. Siku ya siku, siku ya manunuzi, kila mmoja akuja kununua kwa kilograms ambazo tayari imeshapimwa na anabeba pamba yake iko safi iliyokutoka kwenye ghala lililohakikiwa kwa ubora wake. Kwa hiyo swala la uhakiki wa maghala ni letu viongozi, tujiridhishe tunakuwa na maghala kwenye maeneo yetu, na kila mmoja anawajibika kulitunza ghala hilo, na pamba inapoingia huko iwekwe mahali palipo safi. Lakini swala la mizani nalo linasisitizwa sana. Mizani zetu zinachokonolewa chokonolewa na kusababisha uzito wa kwenye AMCOS unatofautiana na uzito wa kwenye mizani ya mmiliki mnunuzi. Lakini jambo hili nalo, hizi mizani kabla msimu, WMA wale watu wa vipimo vya mizani Wajiridhishe mizani zote kuwa zinapima sawa. Nenda mpime mizani zote za kwenye maghala, nenda mpime mizani zote za kwenye AMCOS. Kuwe na uelewa wa pamoja. Wakati mwingine tusipofuatilia, pamba inatoka AMCOS kilogramu 1000 inakuja huku kilogramu 900. Kwa watu wa WMA, jiridhisheni, mizani zote zinapitiwa na viongozi wa AMCOS wasimamiwe kuitunza mizani hiyo, wasiruhusiwe kuongeza chochote wala kupunguza chochote kwa lengo la kutaka kuongeza uzito au kupunguza uzito.
Tulikuwa tumefanya mkokotoo wa shilingi 450 kwa mbegu, na sasa tuongeze 100 ili iende kwa mkulima tupate kuuza mbegu kwa shilingi 550, kitu ambacho nacho kina changamoto zake, lakini kwa sababu mkuu upo na pale nilikuomba nikasema kwa niaba ya wanunuzi hawa, na kwa sababu nimesema hatuwezi kuangusha serikali, basi twende tujikanyage, tuangalie, turudi kununua kwa 1200. Lakini pia hizi changamoto utufungulie mlango wako, ili tunapopata shida wakati wowote tuko tayari kuweka magari barabarani. Siku hizi mmetuletea Dodoma hapa karibu, tutakimbia tuje. Tunajua kumuona waziri mkuu ni kazi ngumu sana, lakini kwa sababu wewe mwenyewe umetukubalia na wasaidizi wako wanasikia hapa, naamini tukitaka kukuona hatutapata shida, ili tutatue haya yaliyo mbele yetu tuweze kumaliza hii safari salama. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kulitazama hili swala la maleseni. Ni kweli maleseni yalikuwa yanatupa taabu sana, na mpaka leo kuna wengine bado walikuwa hawajapata maleseni. Sasa tusianze kulaumiana, tusonge mbele. Umeshatoa kauli yako. Hata mimi na kanafasi kingine kadogo kwenye bodi ulinitupia kama mkurugenzi wa bodi ya pamba, nilimuita huyu nikamwambia, bwana, toa maleseni, ili ukitoa leseni ukienda wilaya fulani, kama huyo mtu hatakiwi huko, wale wakuu wa wilaya kule watamkataa, lakini sisi tuwe tumeshampa leseni kama bodi. Nakushukuru na wewe umeliona hilo, umelitolea kauli, nadhani tutasonga mbele. Kwanza maleseni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatakiwa tuyapate mapema kabla hata ya msimu. Inatakiwa mwezi wa 4 kila mnunuzi ana leseni, yuko tayari ili aende kwenye wilaya ambayo kama alifanya madhambi huko, wale wakuu wa wilaya watamkataa huko huko, lakini huku atoke amekwisha maliza. Sasa kama leo tulitangaza mwezi mzima umeshapita na bado tunazungumzia process za leseni, wakati mwingine mchawi anaweza akakosekana. Kwa hiyo ningeomba hilo litazamwe sana. Lakini la muhimu zaidi ambalo nadhani wote viongozi tulio humu ndani, kila mtu hapa akitaka kusema cheo chake utashangaa, utakuta ni watu wazito watupu wako humu ndani. Ni wewe tu waziri mkuu utakayetuzidi, lakini wengine tuna vyeo vidogo vidogo humu ndani tunavyo, ukienda mpaka huko chini hakuna ambaye hana cheo aliyeingia humu ndani. Sasa turudi tukasaidia mkulima. Mkulima wetu anapata kilo 200 mpaka 200 300 kwa heka moja. Ni aibu. Hata siku moja hatuwezi kumkomboa, hata kama tutampa bei ya shilingi 2000 kwa kilo bado haitamsaidia. Lakini tukimsaidia akatoka kwenye kilo 300 akaenda angalau 1000 mpaka 1500, ambavyo kuna wakulima tayari hapa hapa Tanzania wanapata, wanaitwaga wakulima bora, wako kila maeneo. Sasa kwa nini apatikane mkulima mmoja au wawili watatu Tanzania? Kwa nini wakulima wote wasiweze? Nadhani Wizara ya Kilimo itusaidie. Ina watu huko kwenye mpaka kwenye kata wanaitwa mabwana shamba. Sasa wale mabwana shamba wanakula mshahara wa nini kama hawawezi wakatengeneza wakulima ambao wanapata kilo 1000 mpaka 1500. Ndugu Waziri Mkuu, mimi nadhani hilo likifanywa tutakuwa tumetendea haki nafasi zetu za kusaidia wananchi ambao wanatutegemea. Wengine wote wanatutegemea sisi, kila mtu kwenye nafasi yake asaidie. Mkurugenzi asaidie, DC asaidie, RC asaidie. Hao wote wakisukuma wale wa chini kule wanaweza kabisa, ndugu Waziri Mkuu, tukabadilisha sura nzima ya kilimo cha pamba, na hata siku moja hatuwezi kuja hapa kuvutana juu ya bei. Itakuwa bei yenyewe imejiseto kule na jambo limeenda vizuri. Ndugu Waziri Mkuu, kwa heshima zote, mimi niombe tu, wazungu wanasema with due respect, kwamba usindikizaji una utata, lakini kwa sababu umesema tubaki tushauriane, mimi niombe sana viongozi tutakaobaki kushauriana walitazame kwa jicho lingine kidogo. Pamba, mimi tukitazama humu ndani, mimi nadhani nawazidi umri karibu wote. Kama yupo asimame nimuone anayenizidi umri mimi, kwa sababu mimi ni mzee, nimeshaona mambo mengi sana. Niko kwenye pamba hii zaidi ya miaka 30. Miaka yote hakuna biashara mbaya kama ya pamba. Tulianza tuko 100 na kitu, sasa hivi tumebaki kama 50, 40, lakini serious sijui tuko ngapi, kwa sababu wote ni wananipigiaga kura kuwa mwenyekiti wao. Sitaki nione nani sio serious na nani sio serious, lakini ukweli ni kwamba kuna wengine wapo tu, siku zinaenda. Mimi niombe sana hili. AMCOS tunawalipa na tumekubali kuwalipa shilingi 50 kwa kila kilo wanayenunua ili wapate fedha za kutosha. Mimi niombe viongozi pia kwenye maeneo waone hizi fedha zinatumikaje, zisije zikawa ni fedha tu, ni fedha nyingi. Kama leo umesema zao liko karibu milioni 400, 450. Ukichukua shilingi 50 na ukapiga na hiyo, tunazungumzia bilioni 20. Sasa bilioni 20 hizi, mimi nadhani wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kwenye maeneo yao waone hao watu wanazitumiaje, ili wazitumie vizuri. Kuna maeneo mengine hata magala hawana gala tu, wanaenda kukodisha nyumba za mtu, mtu anahama na familia yake ili godoro na nile jumba ipigwe pigwe nani dawa ya fumigation ifanywe go down, lakini wakati 20 billion zimeingia kwenye mifuko yao. Wakifanya hili watakuwa pia wametendea haki zao hili, na tutaanza kusonga mbele. Mimi niombe tu, ninaponunua pamba nikapeleka na ikaja nikatengeneza nikafunga robota, ile robota inatoka kwenye kiwanda changu cha Gachuma, lakini pamba ile sio ya Gachuma, ile pamba ni ya Tanzania. Nina maana ya kusema quality yoyote inayoharibika kwa lile robota ni pamba ya Tanzania, na naamini unajua ni Tanzania tu tunapigwa penalty kwa sababu ya kuwa na pamba ambayo haieleweki, chafu, mchanga, nini. Sasa tungejitahidi wote na kwa push ya government kutumia hata PM wetu, ili tuwe uplifted kutoka kwenye penalty ya kidunia ambayo inaendelea tu kwa sababu tunaonekana tuna pamba chafu. Tulipokuwa tunatumia wanunuzi wa kawaida walikuwa wanachakachua sana. Nashukuru serikali imerudisha tutumie AMCOS ambao kwa namna moja au nyingine wanaaminika, wanaweza wakatunza usafi wa pamba. Kwa mimi niombe sana kwa heshima zote tuendelee kuacha AMCOS isindikize. Ndugu zangu, wanunuzi wako hapa, naamini kila mtu ana la kwake rohoni, lakini wote hawezi kuwa majizi. At least mimi naweza kusema mimi sio mwizi hata kidogo. Kwenye umri huu nikiwa mwizi, hata Mungu hawezi kunipokea, kwa sababu muda wa kwenda kwake nafikiri ni karibu kuliko wa kila mtu humu ndani. Sasa hawa Wanachungaga pamba njiani. Hawa wahuni wetu madriver na matandiboi watajaza mchanga kwenye malori, watamwaga maji kwa ajili ya kuongeza kilo. Tutarudi nyuma sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tuachie hili, sisi wadogo tutabanana banana na hao manaibu waziri hapa ili waone ukweli wa jambo hili. Walifanyia utafiti wa kutosha. Ninaamini, naomba sana pia uamini kwamba unatuhitaji sisi wanunuzi na unahitaji wakulima. Wote ni watoto wako, pamoja na kwamba inawezekana mtoto mwingine ni mtoto wa kambo, lakini ni mtoto wako, wewe ndio unayemtunza. Ili jambo hili likae vizuri, tusigombane kwa mambo ambayo tayari tunatafuta solution ya bei. Tusiongeze lingine hili. Hili lilikuwa limeshapoa, na shangaa limetoka wapi tena, lishamalizika. Kama nasema uongo, naibu waziri yupo, tulikwisha lizungumza tukasema basi, kwa sababu tuna matatizo makubwa kwa pamoja na mwaka huu ni mbaya, basi hili la usindikizaji ngoja tuliache pending. Kama tutarudisha mwaka kesho bado kama ukiona kuna maeneo basi tuache, tusichanganye mambo mawili makubwa kwa wakati mmoja. Ndilo ombi langu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nashukuru sana na samahani sana kwa kuchukua muda mrefu kwa kueleza kwa niaba ya wakulima, kwa niaba ya wanunuzi, lakini waombe sana wanunuzi wenzangu, twendeni tukanunue, tuheshimu government, tuanze. Tukipata tatizo wote naamini mna magari. Mimi niko tayari na uzee wangu huu, nitakwenda kukaa pale ofisini kwa waziri mkuu pale, naamini akipita akaniona atasema, Mzee Gachuma unatafuta nini hapa? Nitasema ni ile tatizo tena limenileta, naamini atanipokea. Nakubali na mheshimiwa, naomba kuwakilisha. Asante sana.
Namshukuru sana Mzee Gachuma. Na sasa niombe kuchukua fursa hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ruhusa yako nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya pamba ili naye aseme neno.
Ningependa kwa niaba ya Baraza la Wakurugenzi wa Bodi ya Pamba na hali kadhalika management ya Bodi ya Pamba kukushukuru sana kwamba kazi ambayo umekuwa ukiifanya tokea nilipohudhuria kikao chako cha kwanza kabisa mwaka juzi kule Shinyanga, tumeona maendeleo ambayo siku moja nilisema hapa kwamba Tanzania itaenda mbele kwa kasi sana, na kweli takwimu zinaonyesha kwamba tunakwenda. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hilo, na niahidi kwa niaba ya wenzangu na tasnia ya pamba kwa ujumla kwamba tutafuatilia maelekezo na maagizo yako ili tuweze kufanikisha. Sasa kulingana na mambo ambayo yamekuwa yakitokea na hususan kuhusu msimu huu, ningependa nichangie mawili tu. Moja, nitaanzia pale uliposema tukiwa Shinyanga kwamba huyu Mtanzania mkulima wa pamba endapo atazalisha afikie kilo 1000 kwa eka, ataondokana na matatizo mengi ambayo sasa hivi yanatusumbua, ikiwa ni hili pamoja na hili la bei ya pamba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naamini fika kwamba ili tatizo la bei itakumbana nalo miaka yote na si geni, kwa sababu wewe mwenyewe unatambua huko nyuma mwaka 2005 2006 kulikuwa na uchaguzi, kulikuwa na matatizo, 2010 kulikuwa na mdororo wa uchumi. Sasa bei bado wakulima watalalamika, lakini kama tutajizatiti kuwafundisha na kutoa hata elimu ya masuala haya ya bei, naamini kabisa kwamba juhudi zetu zitaelekezwa zaidi katika kuwawezesha waweze kuzalisha zaidi na kuondokana na matatizo kama haya. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nawakilisha Bodi ya Pamba, baraza la bodi ya wakurugenzi Bodi ya Pamba. Hiki ni chombo cha serikali, kwa ni muhimu sana, lakini pia ni chombo cha ushauri. Tunatambua kwamba mambo mengi ya kitaalamu ambayo yanahitajika kutuwezesha twende mbele umeyagusia hapa, na sisi tutajizatiti zaidi Katika kuhakikisha tunaishauri serikali ipasavyo ili tuweze kutekeleza shughuli zile ambazo zitaleta ufanisi katika sekta hii ya pamba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niahidi kwa niaba ya wenzangu, hayo uliyosema umetuagiza, na pale ambapo umetupa bodi kwamba masuala mengine tuyasimamie vizuri, masuala ya leseni na mengineo, kwa kweli tutajaribu kushauriana na viongozi wetu na wadau wengine ili tuweze kusimamia vizuri hii tasnia ya pamba. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana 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 sana. Mimi kama mbunge wa eneo la mkoa wa Mwanza, lakini na mdau wa zao la pamba, juhudi zako tangu mwaka jana tuliziona, na leo umekuja hasa baada ya kusikia kwamba kuna tatizo la bei ya pamba. Sisi wabunge tulikuwa tunapigiwa simu mara kwa mara, waheshimiwa wabunge, hivi inawezekana tarehe 1 au kabla bei ya pamba msimu huu ilitangazwa kwamba ni shilingi 1200, lakini tunasikia kwamba bei inakwenda kushuka kwenda shilingi 1000. Sisi kama wawakilishi wa wananchi wakulima wa zao la pamba, kwa kweli sijui kama tungemaliza bunge vizuri halafu tukarudi kule kwenye majimbo yetu, nina uhakika tungepondwa mawe, kwa sababu kama leo umemtangazia bei ya shilingi 1200 alafu kamshusha kwenye shilingi 1000, wenzetu ukisema bei ya dunia imeshuka hawakuelewi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hii intervention kubwa sana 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 sana. Na mimi kama mwana CCM, na bahati nzuri na katibu wangu wa chama yuko pale na wana CCM kwa ujumla, kama bahati mbaya bei hii tungeenda huko tukasema shilingi 1000 kutoka kwenye shilingi 1200, na uchaguzi wa serikali za mitaa uko pua na mdomo, Mungu apishie mbali. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kweli kwa intervention hii, maana vinginevyo mzee, na yeye bahati nzuri huko Ruangwa ungerudi huko, najua hawezi kukuuliza kwa sababu kule kwako kuna Kangomba, lakini na huku kuna wagaragaja wapo ambao wameshaanza. Na nikushukuru tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwaombe wenzangu wakuu wa mikoa, lakini wakuu wa wilaya, wakurugenzi, katika vitu ambavyo vinauma ni hawa wagaragaja hawa. Pamoja na matatizo haya kwamba wanunuzi hawajaja, kweli kabisa mtu amehangaika kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 7 au wa 6, unakwenda unachukua pamba yake kwa shilingi 500 kwa kilo. Nikuombe sana mkuu wa mkoa na wakuu wa mikoa mingine, inauma kwa hasa wanyonge. Hawa wanyonge tutawateteaje kama bei ndio hiyo? Nikusidi wasii sana, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini nimalizie kwamba wenzetu mmepewa maagizo, lakini kwa mambo makubwa mawili: tuache uhuru wanunuzi waende wakanunue wakashindane, kuliko kuwazuia kuchagua mmoja wawili. Lakini hii la kusindikiza hili lingekuwa ni gumu zaidi. Mheshimiwa Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu, huyu mnunuzi huyu lazima apeleke pesa kwenye AMCOS ndo anunue. Sasa unanunua wewe, alafu unataka eti tena mwingine aje asindikize. Wewe ndio usindikize uliyenunua. Je, hiyo pamba ulionunua ni kilo 20 au 13 au 30? Ili twende tukapime tujiridhishe Kweli kama hiyo pamba ndio ya pesa ambazo nimekupa. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukushukuru sana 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 sana. Kubwa zaidi kama nilivyosema ni hili la intervention ya bei. Kilio changu mimi na kilio cha waheshimiwa wabunge wenzangu, na hata jana wewe ni shahidi, tumekuja kwa mashaka, sijui huyu mzee anapenda kusema shilingi 1000, lakini tuliposikia kwamba ni shilingi 1200, na tuombe wanunuzi wetu, wakulima na wanunuzi tunategemeana. Mkulima huyu asipolima vizuri utafunga kiwanda, na mimi nisipopata mnunuzi taacha kulima. Sasa ile win-win situation lazima ipatikane sehemu zote mbili. CCM oye! Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu tena, karibu tena. Mimi kwa bei ya shilingi 1200 najua kwa trendi ya bei ilivyo, kwa sababu hata mwaka jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shahidi, mwaka jana ilikuwa shilingi 1100, lakini ilienda mpaka shilingi 1400, na uhakika hata safari hii itapanda, pamba itakuwa shilingi 1300 na zaidi. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa naomba kwa ruhusa yako nirudishe kwako kwa ajili ya mwongozo unaofuata. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyeji, waheshimiwa mawaziri wenye dhamana na Wizara ya Kilimo, Naibu Waziri wa Viwanda, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mwenyekiti wa bodi ya pamba, mwenyekiti wa umoja wa wanunuzi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wanunuzi wote na wakulima ambao wamewakilishwa. Mimi kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru wote ambao mmefika hapa, lakini washukuru sana wanunuzi kwa nia kupitia mwenyekiti, na niseme maoni yako uliyoyatoa kwa lengo la kuwapa unafuu wanunuzi tunayapokea, na ni matumaini yetu kwamba ununuzi sasa msimu utaanza kwa bei ya shilingi 1200. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wanunuzi, mimi sina shaka kukutana na wewe, tunakutana wakati wote. Sasa sijui ni wakati gani unataka kusema nini, wewe utaamua wakati gani kuja kusema nini, lakini mlango uko wazi, na mimi natambua sana mchango wa wadau, hasa wanunuzi wa mazao nchini, wakiwemo wanunuzi wa zao la pamba, kwamba wakati wote serikali inapozungumza kuboresha wakulima kupitia mazao wanayoyalima, na hasa mazao haya ambayo tumeyapa hadhi ya mazao ya kibiashara, maanake tunazungumza kuthamini mchango wa wafanyabiashara, kuona namna mzuri ya kufanya biashara ya mazao ya kilimo. Wizara ya Kilimo inaandaa utaratibu utakaotukutanisha wanunuzi wanaoshughulikia mazao ya biashara ili kuzungumza hatima ya mazao tuliyoamua yawe yanalimwa kibiashara, kwa lengo la kupata mawazo yenu kwa uzoefu mlio nao wa ndani na nje ya nchi kwenye mazao ya kibiashara, ili nasi Tanzania tuwe na mazao ambayo tunaposema ni mazao ya kibiashara yawe ya kibiashara. Hii ni hatua yetu ya awali ambayo tunaipitia, lakini tunakokwenda tutakuja kuboresha zaidi.
Tutakuwa na uelewa pamoja wa masoko haya yanayoitwa ya dunia. Tutakuwa na uelewa pamoja wenu nyie na hasa huku ndani, mifumo yetu tuiboreshe, na nyie mtakuwa na nafasi nzuri ya kupendekeza mifumo mizuri ya upataji wa mazao haya. Pia sasa kwa wakati wenu endeleeni kujiweka vizuri kuona namna mtakavyoweza kuishauri serikali kwenye mazao ya kibiashara, pamba likiwemo, kahawa, korosho, chai pamoja na tumbaku, na sasa tunaongeza zao la michikichi ambayo tunaanza kulilima, kila lenyewe tulilime kibiashara zaidi. Na kwa kufanya hivyo, wafanyabiashara mtafanya kazi yenu kwa uhakika, wakulima watalima zao lao kwa uhakika wakijua wanamuuzia nani. Serikali itaendelea kusimamia pande zote mbili, wanunuzi na wakulima, mnafanya biashara yenu bila kupata hasara. Kwa nimefarijika kusema hili, na niseme tu sasa bodi itoe leseni kwa wanunuzi wote wanaotaka kufanya biashara hiyo bila ya ukiritimba wowote ule. Ili mradi mnunuzi amekuja ameonyesha nia, lazima uone kama ana nia. Asingeweza kuja kwako bila kuwa na nia ya kuwa mnunuzi. Apate leseni kama masharti yale yako. Sidhani kama kuna masharti yanayofanya afike ofisini afu akose kupata leseni. Kwa hiyo hiyo nayo iendelee. Lakini pia taasisi za fedha, mabenki kama yapo, muone kuwa sasa zao linaanza kuuzwa mara moja, na niamini kwamba kuanzia kesho mliokuwa na leseni, mnataka kupata leseni, mnaweza kuanza kufanya hiyo biashara kwa haraka sana. Pamba tayari imekusanywa, walikuwa wanasubiri maelekezo kutoka serikalini. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa mwaruhusu wafanyabiashara wanunue, wakuu wa wilaya mruhusu wafanyabiashara waje kununua, wakurugenzi na nyie mruhusu wafanyabiashara wapite wanunue, na nyie kazi yenu ni kusimamia usalama wao, mwenendo wa biashara yao na namna nzuri ya kuwafanya wao waweze kuondoa mzigo kutoka point A kwenda point B. Hili ambalo mheshimiwa amelizungumza hapa la usindikizaji hili, kama nilivyosema, mlijadili. Nimeambiwa ni utamaduni wenu. Sasa msimu huu endeleeni huku mkiwa mnajadili, lakini msimu ujao mje na njia nzuri zaidi. Najua Mzee Kachuma amesema yeye toka akiwa kijana anashughulika na pamba tu, anajua kuna matatizo mengi, lakini sasa kumbe matatizo haya yanazaa matatizo mengine. Nyie endeleeni kujadili na mimi nitapata taarifa ya hatua mlioifikia, lakini anzeni, endeleeni, fanyeni biashara hiyo kama ambavyo tumekubaliana. Lakini sasa kule baada ya ununuzi, tunaomba sana wafanyabiashara, hatujajipanga sana vizuri kwenye maghala niliyoyasema. Kwetu tuna vibanda vidogo dogo, wengine wanatumia nyumba za watu. Ukishanunua tafadhali ondoa mapema ili utengeneze nafasi ya kuleta pamba nyingine, ili uje kuinunua tena na kuiondoa mara moja. Kwa hiyo wito wangu, ukishanunua ondoeni pamba mara moja ili mtengeneze nafasi ya kuleta pamba nyingine. Nimeshaagiza ukaguzi ndani ya bodi kuona zile mia mia zinavyokwenda kutumika, zinatumikaje. Toka tumeanza kukusanya mpaka leo tulikuwa na ngapi, tumelipa nini, zimebaki ngapi, ziko wapi. Hivyo hivyo namwagiza kwa bodi, nimemwagiza katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, lakini pia kwenye vyama vikuu na AMCOS tujiridhishe kama hizi fedha zinafanya vizuri. Kwanza zipo na zinatumikaje? Taratibu ya fedha ya serikali ipo. Kwa hiyo namwagiza mrajisi wa ushirika nchini afanye ukaguzi, apitie sasa. Tuna miaka miwili mitatu kwenye mfumo wa ushirika, ajiridhishe na usahihi wa matumizi wa fedha zinazopokelewa. Tunazo taarifa fedha nyingi zinachukuliwa kwa ajili ya poshoposho zaidi kuliko kufanya kazi za maendeleo. Hatuna maghala. Tunahitaji pia kuboresha, kuwasaidia wakulima kununua hata pembejeo. Sio lazima ziwe hizi, hata AMCOS zina uwezo wa kununua pembejeo kuwapa wananchi wake, kununua matrekta. Nimeambiwa kuna matrekta yako Simiyu kule hayajakabidhiwa mpaka leo hii. Watu wamenunua lakini yapo tu hayafanyi kazi. Sasa yatoke yaende. Sasa tunataka tuone kama AMCOS wananunua haya matrekta, AMCOS mnanunua hayo madawa, AMCOS mnasaidia wakulima badala ya kulipana posho za kila siku kukutana pale kwenye kituo. Kwa hiyo mrajisi, fanya uhakiki vyama vikuu na AMCOS. Katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, leta uhakiki, ukaguzi wa kina ndani ya bodi kwa miaka mitatu minne iliyokwisha mpaka sasa, tuone zile fedha tulikuwa na changa kama ziko bado na kama zinaweza kufanya kazi. Swala database, takwimu za wanunuzi na kuwatambua wakulima ili tufike kuwawezesha, kuhamasisha kufungua akaunti wakulima ni muhimu sana. Mwaka huu tungetamani tuone wakulima wanalipwa kwenye akaunti, lakini bado hatujakamilisha. Kama wakulima wenzetu huko wameshafungua akaunti, Mwanza vipi? Shinyanga, Geita, Simiyu, Mara vipi? Tabora vipi? Kwa hiyo tunahitaji kila akaunti, kila mkulima awe na akaunti. Na taasisi za fedha, nendeni vijijini. Nimeona mnafungua pia hata wakala kwenye vijiji. Waambieni, waelimisheni wananchi umuhimu wa kuwa na akaunti. Waelimisheni wananchi namna ya kuweka na kuzipata fedha. Issue ni namna ya kuzipata siku anapotaka. Akiwa kijijini anakuamini. Nyewe mna utaratibu wenu mzuri sana wa kupata zile fedha. Kwa hiyo hili nalo lifanyiwe kazi. Mwisho kabisa nirudie tena kuwashukuru wadau wote mlioko hapa. Nashukuru pia wanahabari kwa kuendelea kutuhabarisha mambo mengi ambayo yanajitokeza kwenye maendeleo ya pamba, na bila kuwasahau tena na tena na tena wanunuzi wetu. Nataka niwaambie ofisi za wakuu wa mikoa kwa maeneo yenu ziko wazi. Mnapopata shida nendeni mkawaone. Kwa namna ambavyo tumekubaliana, wakuu wa mikoa wako tayari kuwapokea wakati wote. Ukiwa na jambo nenda kwa mkuu wa mkoa, nenda kwa mkuu wa wilaya yako, atakupokea, atakusikiliza, atakusaidia. Tunawategemea sana katika kufanya shughuli zenu za kibiashara na mtafanya kazi katika mazingira rahisi. Niwashukuru tena waheshimiwa wabunge ambako mlianza kutaka kujua ABC za zao la pamba. Angalau sasa mmepata picha na sasa mnarudi bungeni kuendelea na shughuli zenu. Mwe na imani kwamba wadau wetu na viongozi wetu wa serikali walio kwenye maeneo ya pamba yako vizuri, na tutakuwa tunawahabarisha kadiri tunavyoendelea, na hasa uzalishaji huu, ongezeko la uzalishaji mwaka huu kufikia tani 450,000, tunataka mwakani tufike 600,000, mwaka unaofuata tunataka tufike mpaka milioni. Tunaweza kulima kwa kiwango hicho. Muhimu tushirikiane, tushikamane, tusimamie kilimo hiki. Kila mdau ajitokeze katika kuhakikisha kwamba zao hili linalimwa kwa viwango na linakuwa na ubora kama ambavyo tumesisitizana hapa, swala la usafi wa pamba yenyewe. Hii ni dhahabu nyeupe. Inapotamkwa dhahabu maana yake usafi wake. Kwa hiyo lazima tusimamie hilo. Niwashukuru sana viongozi wa serikali, mmesafiri kwa umbali wote, kazi kubwa mnaifanya. Nimewashukuru pale, nimeeleza namna serikali inavyotambua kazi kubwa mnayoifanya kwenye maeneo yenu. Tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba na pamba nayo inapata usimamizi mzuri ili ipate mafanikio. Maeneo yetu, wananchi tunaowasimamia ambao tunawaongoza ni wakulima wa pamba, wana matumaini makubwa, na kwa uwepo wenu na kwa kazi nzuri mlifanya mwaka jana na mwaka uliopita, bado tuna matumaini kwamba pia tutaendelea vizuri. Tunatambua wako viongozi kadhaa wa mikoa wajaja, Tabora, Geita, wasalimie na marasi wao, waambieni kazi ni hiyo, na sasa kazi yetu kuwapokea wafanyabiashara na kuwaongoza na kusimamia ununuzi wao. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa niaba ya Waziri wa TAMISEMI, haya yote haya yako kwenye ofisi yako. Hawa wananchi wako kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Na wewe pia pata fursa kuona kama wananchi wetu huku chini wametulia. Injinia, naamini tutatufikishia salamu zetu za TAMISEMI. Kwa hiyo TAMISEMI, Kilimo na Wizara ya Viwanda, na naibu waziri wa viwanda hapa yupo, Pita kwa wateja wetu kuona mwenendo wa viwanda vyao, kama uendeshaji wa viwanda unaenda vizuri, wanapata raw material za kutosha na viwanda vinafanya kazi, viwango vya ajira navyo kama vipo na vitu vya namna hiyo, ili tupate taarifa, na ndio jambo kubwa ambalo tunawasihi sana wafanyabiashara kuendelea nalo vizuri. Na mwisho kabisa, najua mwezi huu ni mwezi mtukufu. Najua wako Waislamu wanaendelea na mfungo, wanatimiza nguzo ya Kiislamu muhimu kwa kufunga Ramadhani. Na sasa naona muda unaenda, maandalizi ya iftari. Mimi niwatakie Ramadhani njema, niwatakie pia maandalizi ya Eid el-Fitr ambayo itakuja karibuni hapa, mashehe watatuambia ni lini. Basi na Mwenyezi Mungu awajalie na awafutie madhambi yenu yote, ili muendelee kufanya kazi hii mkiwa wasafi, na baada ya hapo nadhani hamtayarudia tena yale yale madhambi yale. Ramadhani karimu. Haya, asante, nawatakia kazi njema, na mimi narudi Dodoma leo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Umeiona hiyo?
Mm?
Hiyo hamna mwenye naye na hakuna anayejua.